Samujitu chonyeze karkaziwo mashaikhi ahlu sunna wal jamaa al ashaira waonroshelo wa uftiro maulidi kuwa ni chintu jaizi ni mustahabu ivenzela na wote ni muhadithina. Mathali kana mjudhukura ni wingi wa alifiro kana nani maana chaondoka Sheikh dhukurila Ibn Hajar al-Asqalani Sharih al-Bukhari min Fath al-Bari wanazuoni wadire laysa ba'da al-fath fathun ba'da Fath al-Bari haiko.
أن نوليها عناية فائقة، عناية يتفيا كلو، واهتماما بالغة، همة يتفيا الزايد. وإليكم بعض الأمور التي تساعدنا على الاحتفاء بهذه المناسبة الكريمة.
Alhamdulillah, na lero iwaliko ni awali ya mezi. Alhamdulillah, jisa mujitu shtilonraniki ka furaha ka khairi ka afya mujitu nashtimishiriza ka khairi ka afya insha Allah taala. Na kama barnamiji yetu insha Allah chikhimfanyize tayari kila masku kuwa insha Allah itakuwako muhadhara chihaba katilmidhi katika talamidhi ya Madrasati Nur al-Islamia. Na leo kamunasaba ya awali ya mezi tunapenda muhadhara ya maana itakuwa kaifa nastaqbilu shahr al-maulid, shtakigeshai mezi wa maulidi ama mezi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na numake itakuwako ta'liqi na alama yetu Sheikh Abubakar Nur Nurshe fajazahu Allahu khairan. Insha Allah mbele tunamegesha talib inayovilowa Nurain Said Ahmad Said Umar, falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله خالق الأرض والسماء، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء وإمام الأصفياء والمقدم على الخلائق في يوم الفصل والقضاء، وعلى آله وأصحابه النجباء أولي الفضل والصلحاء من أوصلوا لنا سريعته السمحاء. أما بعد، فقد قال تعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم في سورة الفتح: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. أيها الأحباب، نقول لكم أهلا وسهلا بكم في شهر مولد النبوي الشريف، شهر مولد خير البرية النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، نفرحا كل مجير سبحانه وتعالى kukuwaishko mezi wa khairi, mezi wa baraka, mezi wa Rabiul Awwal, mezi wa zazila mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranike. Kamunasaba hiyo shpenzele kufanya kalima ka unwani kaifa nastaqbilu shahri almaulid, shtakigeshai mezi wa maulid wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Innahu la shahrun adhim, haqiqa ni mezi mkulu, yudhakkiruna biqudumihi quduma nuri lhuda, hishkumbushasi mezi uchia nuru za ulongofu za mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khatimil anbiyai wal mursalin, nako ni khatima ya mitume anbiya na mitume mursalin. Shahrun yatajaddadu fihi almahabbatu wal amal, ni mezi ndani huompia mahaba ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Watasfu fihi alqulubu bildhikri wal ibada, qalbi husafika kadhikrina kaibada. Wala shakka anna dhikra miladi nabii sallallahu alayhi wasallam munasabatun adhima, tamu shaka kukumbukoa wizalo wa mtume sallallahu alayhi wasallam munasaba nkulu. فصاحب الذكرى صلى الله عليه وسلم هو سيد المخلوقات، سبب نخذ قروان سيد ومخلوق، وفخر الكائنات، ناكن فخر يكون زمي، المبعوث رحمة للعالمين، لنحرس ملا مخلوق وانت، والهادي إلى صراط ربه المستقيم، ناكل قلواتهم دلتوسني. فلولاه ما صمنا ولا صلينا، لولا ndiye siskachisale wala sikashifunge.
Wala tasaddaqna wala zakkaina, wala sikashtomole sadaqa wala sikashtomole zaka. Falhamdulillahi ala hadhihi an-ni'mati al-'azima, mahatinda mujitu ila ni'ma in kullu ya kanchi ni'ma shezo. ولهذا يتطلب منا معشر المحبين kala ajili ya upendo wa kitu wantu na mpendo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an nuwalliyaha inayatan faiqa, inaya yetu fanya nkulu, wa ihtimaman baligha, himma yetu fanya zaidi. Wa ilaykum ba'd al-umuri allati tusaiduna ala al-ihtifai bihadhihi al-munasabati al-karima, talani baadhi za umuri chisaidio siku darbatila munasaba inkulu. Awalan fi buyutina, manzo mijumbani kitu, naqumu bilisti'dad, shtasimamila kudarbatila, kama nasta'iddu listiqbali dhuyufin 'idham, disasium darbatila kumegesha martim kulu na kuyoka safari. Thaniyan fi qulubina, ya pili karka qalbi zitu. Wa huna aljawharu alasasu min hadha al-i'tinai bihadhihi almunasaba, hii ndio jauhari ya asasi ya munasaba inkulu. Falmuradu minha, inakhpenzelezowa, huwa an nataarafa nahnu wa auladuna wa mujtamaatuna, sibana wana witu na bulsho yitu, ila sayyidina nabii sallallahu alayhi wasallam, kumbarata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ila siratihi al-atira, kubarata sira Mtume sallallahu alayhi wasallam inaku arfatu misqi, wa shamailihi alhamida, kubarata shamaili zake zimatishiza, wa akhlaqihi alhasana, kubarata akhlaq za Mtume sallallahu alayhi wasallam sura sura, wa sunnatihi sharifa, kubarata sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam isharifishilo, hatta nazdada hubban linnabii sallallahu alayhi wasallam, paka kijizidila mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kitu qalbini, wa qurban minh, na kuwa karibu naye, wa sa'yan ila al-iqtida'i bihi fi kulli ma nastati', kinenda la kumrasha Mtume sallallahu alayhi wasallam qadri ya tawaritu. Thalithan fi hayatina, ya tatu katika uhayati wetu, nabdhulu juhdana fi at-ta'assi bil akhlaq an-nabawi, kutomola dadali yetu kurasha akhlaq za Mtume sallallahu alayhi wasallam allati ta'arrafna ilayha, izije zasichibareto, wa fi tatbiqi ma ta'allamnahu min sunan ash-sharifa, kutumikila katika sasi chisomelo katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ina usharafu. Rabi'a fi masajidina, yani katika misikiti zetu, fanuhayiha bilmuhafadhati ala salawati alkhams jamaa, shtakuhayisha kuwasijina kuhafidha sala tano kwa jamaa, wa biqiraati aladhkari fiha, kuwasijina kusoma adhkari baadie, wa bitilawati alqur'ani fiha, kuwasijina kusoma Qur'ani katika msikiti, wa iqamatu almaulidi an-nabawiyyati ash-sharifati fiha, kwa kuwasijina maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa sima'u inshadin fi madhi alhabibi sallallahu alayhi wasallam, ikhtalowa kufalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kalimatin tayyibatin min alulama, na kilma sura sura kwa wanazuoni, wa an nu'attira fiha bis-salati was-salami ala alhabibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kukuwasijina kuarfia misikitini kasali za Mtume sallallahu alayhi wasallam. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المحبين لنبيه صلى الله عليه وسلم، وأن يرزقنا شفاعته يوم القيامة، وأن يجمعنا به في جنات النعيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, maatisha mujitu chiwafikililo kuondoka kuhudhura hapa katika maana furaha ya majalisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa mujitu shikomeze mezi uyu Rabiul Anwar, kwa mujitu shikomeze vindamire mujitu shtire katike jalla jalaluhu ni neema nkulu Sikuondoka kumdhukura, kuondoka maana kummadiha shamaili za Mtume sallallahu alayhi wasallam, zote hizo ni katika wafaun bihaqihi sallallahu alayhi wasallam. Jisa maana dhukurilo katika khutba egeshezo ni mezi wakegeshowa iko wantu kuondoka katika suali kuondoka khambila huso mwezi wa ibada. Ramadhani ndio mwezi wa ibada ifaramila, ashhurul hurum ndio mwezi ya ibada. Mujitu waharimilile asrari watu ao hawaisi kuwa hikma menewe Rabbul Alamina hapendi mtumewe shpendoche kuwa pete sharafu kamezi kwa mtume pete sharafu kasani za zila Ramadhani za zila siku za hija. Mujitu hapendi kuondoka msharifa menewe kazamani wala kaije menewe bal nasula zamani kupata sharafu kwa mtumewe sallallahu alaihi wasallam. Menewe nasula mwezi huu kwa upete sharafu kihisa mtume za zila ndanike isihadoa maana kwa mtume pete sharafu kwa mwezi fulani muyiwayi hujurilo ni Madina upete sharafu kahisa kwa mtume uko sallallahu alaihi wasallam. Makani vana zamani husharifika kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi namizu ichingira sika kitu Islamu nikana idi jisa mashaikhi witu wa chambiro wa miladuhu idun lana wa huwa dhukhruna kasani yujaddidu maana hondoko hufanyambia shauqul walihi almutatalli'i wantu ashiqina wantu maana muhibbina ishkoma mwezi huyu hondroka maana hoja yao ishqi yao na mahaba yao kana werersani hondroko maana mwezi huyu ishkoma mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Furaha ni kana zaidi wachona mashekhe yetu wa dejisi miladuhu idun lana umera kichambirani na yeye kidurila idi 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 ni wa muslim islamu dini ni mbili tu taku idi nyingine watu hawa kabila dini kabila fanyza Mtume kuzaliwa wake ni idi. Mujitu waharimilili asrari za lugha وقت مشايخنا قد هو عيد لنا وهو كالعيد تشبيه معنى أسرار za lugha chintu chifanywa tashbihi wanatosha kuwa chintu kuandicho huwa chiwero hawaisi kwa iko chintu bila wajhu shaba chintu ichi na chintu chashibishano iko waji meve na shibihano isamicha da fulanun kal asad takuwa ni simba maduri na mtu hero so simba samicha da kal idi tumekuzaliwa na idi so maana kana idi je haivi lakini wajhu shabah iko tashbihi ni wajhu shabah furaha jisa idi furaha kwa jisa idi maana wantu wote maana utamalo sadaqa hondoko silatul arhami wana hujua na mizi mtume na ulamna ilo sallallahu alaihi wasallam. Bestena mene rabbul alamin shikumanganyiri zose kudirkamana na mizi huyu kuondoka kegesha. Ama awa jamaa vi wanakuondoko wanakulido wanakhambira maana tayiko jabu izi simere kuwao takuondoka watakhurasha lan yu'mina laka isa mujitu ambao mayahudi ambao mtumewe lan yu'mina laka aw na usilire chiwaletera maana adilla alhu chiwaletera hawaondoki kurasha hata shanyai hawarashi wala hawaqiri ihtifal maulid sallallahu alaihi wasallam. Jisawa wantu mashaqiyi takuna maana zakfanyo a'yadi zakarkamui mathali iko Eidul Watan kulli watani za sijiko za Islamu ziko inafanywa festai humoni mtu koda hata shanyai humoni kudura zinafanywa a'yadi zingine Eidul Umal leo mtashakalaha kazi fasahila wantu hata shanyai huoni wakuondoka kudura hata shanyai huondoke nazo zote ni zintu hazimo katika Islamu. Leo inafanywa Eid maana tarikhi ya zazila ibadi tu inafanywa hata shanyai hawatokoti wala hawalidi hata shanyai. Leo iko Eidul Alam dawla na katika maana ni mtu tataalamu inafanywa festa hata shanyai hawatokoti. Eidul Istiqlali iko leo ni mtu tata istiqlali hurriya tata dani zima ina khurahoa wene yuzu wakta itrusho mene mtu wa hafia kudra taku mtu durilo wote shuf wa mamele wa hafia muntu wa thawra hata shanyai ondoka kudura lakini yindememezi uyo yindemo kaanna maana nikana wathairu jununahum nikana wawero majinire mezu chindama hii taiko hii ni bid'a hii ni jisi hii ni jisi wabana wajimatagiri wao takuona maana nikana qiyamu yoroshero billahi alayka wantu au wanakuondoko zintu za dunia furaha za dunia za Eid wanakuondoka kulidda Wanakuondoko wakati maulidi ya Mtume khairu khalqillahi, wanakuondoko wanakulido, hiyo ni alama ya ashqiyai au ni alama ya masuadai? Alama ashqiyai, aliyadhu billah, mujaji baidisha so alama ya ahlul khair siwo. Amma kana wale kwa sulu ahlul khairi wa ahlus saada mezui chindama takuna ishko malafila na kusoma maulidi ambo masku takuna kuli manakowa na kuvara hanzu ya nelve ka furaha na kuyakonda kwa madiha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio alama usuadai au sawa firqa mbili za ngala takona uje na kulida ubal abu tunaksho watu kana idi kake uje tunachahakikishiriza katika maushaqi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mezuu ishkomoa hondoko humero madaihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na shamailize ka ajla kuondoka kuofisha haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ntasa haki ni nkuru kusulwasi mwezi 12 kwa wasijisi china furhi kila, lakini maadamu wakadiri na kadra mwezi huu la budda fursa iko tara basi cha watu au labda ni ilo hawaondoki hata choetera adilla alhu choetera hawaondoki ikhtirala bes tena haisulowi mtu kushughulisha roho na mujadala wao hata shanyai sishughulishe roho huyo na mujadala wao sishughulishe kaksani mashaikhi witu waondoshele wa alifile ziwo za adilla ya maulidi takribu ziwo 100 na zaidi na 500 zi alifila zote ni adilla za kuwaleto za kwetu kwa maulidi iko, lakini zizo kwetu natija kao omuntu mujitu mharimilo khairi adilla hizo zote sia hazondoki maana kao kuondoka kula wanatija basi sajisio siondokeni fanya mujadala nao watu ao mujadala wa kana latani mujadala wa sishtafanyumba lisanul hali shtaviqeni roho zitu akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo adabu za Mtume chondokeni shtareni ndizo adabu za sishtakuondoko shtakuliwano ama au wawe kwa uno ziwo zote za alifila za kuondoko za kwa dalili hata shanyai haondoki kurasha mashaikh wote watamero na hiyo ni katika alama ya akhir zamani. Mtume sallallahu alayhi wasallama wakila Mtume hadithi sallallahu alayhi wasallam Mtume de ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi. Mtume nakachamikana Mtume kwa zamani hizi Mtume sahi kwa zamani za masahaba na zamani hizi na kwa hawaondoki qaumu baada huda baada huko walikondea tosani baada huko wao somere wabarete wanaiwa hadithi wanaiwa Qur'ani mala usul waqtosata mujitu lakini asulakuwa basha illa kanu maana ba'da hudan kanu alayhi illa utu jadalan. Mtume sallallahu alayhi wasallam iwa mtu au mujitu kwa sala khairi chimona muntu shishiro dini bareto makena akona kingiro mujadala iwa mtu au ni katika wantu mujitu na kwa sala khairi ni katika Mtume nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume na kuondoka na kwa doma dhalla qawm takutambuzana hapa kwa watu afela jadali ni watu dalala ni watu maana wabero basi cha Mtume hada mna ili haisuloi mtu kushughulisha roho yake na zantu au shughulisha roho hiyo na itibai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam shughulisha roho hiyo shughulisha na kuondoka maana kudora hukuki za Mtume sallallahu alaihi wasallam jisa maana dhukurilo ibada isikugafe sala isikugafe adabu maana ya maulidi isikugafe adabu za Mtume za kusulowa ndani ya majlisi bana ibanyani leo maadamu kumukhata hiyo ndio itakuondoko itakuwa lazo itakuwa tero lazo ama maneno yetu hayote lazo macho nasi chibarete sunna Mtume akhlaqi ya Mtume chakinendera sira ya Mtume chibarete itakuwa tiro umbokuni hiyo hala hala chidadateni maana sunna Mtume hasa katika majalisi hizi ni majalisi tutalo anwari kamuntu chondoka chia ka ikhlas liwajillahi chia ile ka ajli ya maana kasa madihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ka khissa shamaili za Mtume kaondoka kasa tukulila kuja tukulila chitu fulani ili ile kistarehe ya madihi ya Mtume haondoke abadi ondoka ka anwari chondoka shi lazima adabu mulidi ishkalente qodisho chaliko ishkalente na masadati masharifu mashaikhi yitu Sheikh Madil Hadi masharifu maana ishkalente nao Hadramauti adabu moya huwa chondoko washkaranto na takuhisa nuru za maulidi takuhisa wakati Musa Habshi maana maulidi Habshi jibaratoa jisa huwa shkaranto cha Sheikh Madil Hadi salala kuja jisa huwa shtira nomiru fakka chadin wala turo Sasa sita na isa ndisimo hogamie adabu yo kwa wana awa na tarbia kitu wana awa na kichina ngalasi ichwasi ba zita khachina tarbia hiyo silinde wana ako takha tarbia la budda nasluwasi jis awajju kan to adabu masharifu zitazao tini wachondoko chisomo maulidi hata matozi yao washero hanaho yujisio na ni mtu wa khamisi wasfunga wachisalala kuja chibusoro cha tende cha shuturu tarusi cha kahawa harari si chetroa jisawo shtomiru humoni on roshere humoni ushemu mobili taskwari ko ba unakodano utamutu lishkodana menziwe maulidi na kinero mutu lishkodana menziwe fakka maulidi chimalizon wake ichadino washajo akhlaqaqi amma yo karenta mutu hajo akhlaqaqi tako na iyo naona sulwa kitu maana anu afo so itakudhihira anwari za maulidi sirri ya maulidi yao inayo wakati takudoro adabu sirri ya maulidi takuondoka shtakoma afo anwari hizo za sita cha kinero masadati au masharifu au wajondoka shkaranto maulidi wachishoma kasirri na ikhlasi hata kuwachiwa kaka maulidi nzima lakini sio tambulo masharifu au chomcha tambile mara mefe takona nali damu izimire wanakusoma yaya kakamu mtu aiseka kakamu chuo shishiro icho nali zimire bas chuo funzila takona nasoma yaya wala kutokusho zaidi nali ichaka lakti zingine lino shtomuzo chikachu wahadi awane kakamu wachika chuo chao wachistira roho zao ikhlasi yao wanayo basi na kuli chintu ishikamana na ikhlasi sikuondoka kudora hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kasani mwajitu wagondeshize masahaba uje takuondoko takugafo katika hadhara ya Mtume sauti yetu takuondosha ilu iwa kuwa amali itakuburbuka ni khasara nkuru. Imam Malik radhiyallahu anhu wakati kwa Madina msikiti wa Mtume sauti kuondosha ilu lishkhiro takamba wantu afdal ya wantu rebelafa sauti kuondosha ilu nasi wakati cha maulidi haisulawi shigingine shika kasani Mtume ni hadhiri katika kitu wa'lamu anna fikum rasulallahi la budda kuhisa aya hii maadama fi sira yastashku Mtume vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baqi ni hayy Mtume sallallahu alaihi wasallam kulli ma lahu shikowa maana maulidina ije ruhania Mtume hudhura sallallahu alaihi wasallam zaida kanra usluwasi kwa nasi cha lazima adabu sisi lazima adabu watu wazima na wana awa taftara adabu na khairi zote takuwa ndisish kwa na sirri ya maulidi anwari zote kwa kitu kalbi zimu za kuathirisha basi chidadarateni wala sishughulisheni roho zetu na watu awa wahabia na mujadala yao na ije yao sababu manzini wanazioni watomero wakomutena kikhtimina jabumo si hachoondoke fanya tanazuli ahlu sunna wal jamaa shidirkile mashekhi yetu yamini wote wachoondoko maulidi au wachisomo ina mashaikhi ya Qadiria shika shakaji Wesul Qadiri hata ndo Shaqasimu wote wana alifilo mawalidi wa alifilo chisomo wa shika maana tariqa ya Ahmadiyya Sheikh Nurain Ahmad Sabiri Maalim Nuri Sheikh Abba Sheikh wote maana maulidi wachoondoko wasfanyo mashaikhi wasicho wadirkililo wote wao Sheikh Ahmad Gududo Sheikh Sharif Mufidi Sheikh Badawi معنا شيخ نورين رضي الله عنه شيخ نور إمام مشايخ wote Sheikh Muhammad Abdul Hadi wote wasicho wadirkililo Sharif Saidi Sharif Khullateni wote ila maulidi umri wao malizo china ukalsoni na mashaikhi yetu si hachoondoki kuwalata kuwasi zijana zila zilo isa zinzero tizanajidi zisomero kuwasi shtakuondoka shtakuwarashawo shtakuwalata mashekhi yetu yote hata wana fursati tujabuyo na naho mujitu shikameze shamishize kuwa mashaikhi witu wala sio maulidi ava wala sio wote wao kuwa ndio haki samujitu tojeze karkaziwo mashaikhi ahlu sunna wal jamaa al ashaira waonroshero wa uftiro maulidi kuwa ni chintu jaizi ni mustahabu venzela na wote ni muhadithina mathali kana mjudhukura ni wingi wa alifiro kana nani maana chaondoka shekhu dhukurila Ibn Hajar al-Asqalani sharih al-Bukhari من فتح الباري wanazuoni wadire laysa ba'da al-fath fathun ba'da fath al-bari haiko onroshele maana uftire kwa maulidi iko shike sharih al-Bukhari mwingine Imam al-Qastalani muhaddith onroshele uftire kwa maulidi iko Abdurrahim maana al-Iraqi muhaddith onroshele uftire maana kwa hadithi kwa maulidi iko Said Jalaluddin Suyuti alifile maulidi na uftire kwa maulidi iko Naye ni katika muhaddithina au Jam'ul Jawami yuko mwanzo hadithi mwenye Jamiu Saghiri wote wao au mshike maana nani maana mshike al-Imam maana Nasiruddin Dimashqi naye ni katika muhaddithina alifozoza hadithi naye khirile ifta maulidi. Imam an-Nawawi shekhie ni yaya uftile Ibn Dihya naye ni yaya maana uftile wote mashaikh awa Ibn al-Jazari mwenye qira'atul ashr wasamuwa nana maulidi nayo nana maulidi almuhaddith na khuni qari'i leo hata awa wameko dhukuro wazu zao usoma zuwa awa la ani la waqadiri wote waftile kwa maulidi iko wote waftile kwa maulidi iko mashaikh wote wao au muhaddithina wote wao Ibn al-Jazari Suyuti hata mwenye tafsiri Ibn Kathiri mwenye tafsiri na chochote cha maulidi kisha watu muhaddithina maimamu wa alifilozoza hadithi 400 upita wote nao ni maimamu. Satena si mashaikhi witu wamini wachilatilosi dini hiyo shkomezo mashaikh awa muhaddithina wote wao waufitiro kwa maulidi iko kwa maulidi ni mustahibi hachoondoki kufanya tanazuli kuondoka kuwasirero chinamrasha bimbazi ifta bimbazi hata shfanya chirashi hachoondoki kufanya ifta kurasha Ibn Uthaymeen fatawi ashrari tashfanyaye hachoondoki iftara fatawi ya Albani bilkul ashrari wana fursate tujabu wana sona chikile sisi na mashaikhi yetu chino mana maimamu muhaddithina wajitu nashtila baraka ndio khairi yetu ya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Allahu akbar.